Mmoja akasema ya kwamba nguvu inatoa ndege chini ikaiweka angani ikafanya ndege ipae, hiyo nguvu inayotoa chini bado inazidishwa kule juu ili ndege hiyo iendelee kupaa.
Mm. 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 Mm.
Sasa sisi Wakristo wengi unakuta anapomchumbia mke wake anakuwa na hiyo nguvu ya kufuatilia na mambo mazuri na kuchangamsha ile ndoa, wanaenda hapa na pale, lakini anapompata akiwa pale nyumbani ama mama pia anapopatikana akiwa pale nyumbani, sasa inakuwa ni mazoea, sasa inakuwa hakuna kitu kingine zaidi ya kile.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm.
Kama vile ule dada tu mchungaji amesema kwamba kitanda vile kilikaa miaka nenda rudi kiko tu, na hiyo kitu iko James hata makanisani unakuta ile keyboard mliweka kwa ile kona mwaka 10 iliyopita hamjawahi fikiria kuibadilisha.
Mm. Kiko tu hivyo. Amubadilishi. Yes.
So the same thing applies hata kwa nyumba.
Mm.
Lazima kuwe na ile hali ya kukubali kwamba mawazo lazima yaende yakibadilika kila siku, na uweze kutafuta namna ya kuchangamsha nyumba yako na kunena mambo mazuri.
Mm. Mm.
Na hasa katika Biblia kuna mambo mazuri sana ya mapenzi yameandikika katika wimbo ulio bora, ambaye unaweza kuipitia mkifurahia na mke wako na mkicheka.
Mm. Mm. Mm.
Lakini changamoto ambazo zinaingia katika ndoa sana ni mazoea.
Mm.
Wewe unamzoea mume wako kiasi ya kwamba hauoni kama ni bwana wako.
Mm.
Umeelewa James?
Ndio.
Lakini ukikuta wale kule nje ambao hawajakuja kanisani, mama anamheshimu bwana yake siku zote, bwana anajua kuja mahali pale, hata akiona mke wake anamwambia njoo leo nikupeleke wapi, njoo leo nikupeleke wapi.
Mm. Mm.
Lakini wewe bwana wako akija, hata akiingia pale getini, wewe huna shughuli na yeye.
Mm. Ndio.
Akiingia pale mlangoni, ulishazoea, ulishafika ulikokuwa ukienda. Hiyo ndio changamoto tulio nao kama Wakristo.
Mm. Hiyo kuzoeana.
Tumekosa kuchangamkia ndoa zetu wenyewe na kuzifanya ziwe lively.
Mm. Mm.
Unaelewa James?
Ndio.
Lively, kwa sababu Ukristo sio boring. Haufai ati ukiwa wewe Mkristo sasa unakuwa umeboeka.
Mm.
Hapana.
E.
Ukristo ndio maisha ya kisasa ambayo yanahitajika kabisa watu wa dunia waige, kwamba kuna furaha tele katika ndoa ya Wakristo na wanachangamuka siku baada ya nyingine.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini unakuta tu kwamba Wakristo wengi wanaingia kanisani, lakini mioyo yao kufunguka tu, hata wao wawili kufungukania mioyo inakuwa ni changamoto. Ni kama wanafiki wawili ambao wanakaa mahali pamoja.
Mm.
Hiyo ndio jambo ambalo tunafaa kuomba Mungu atusaidie kulitoa, na uchangamkie mke wa ujana wako, na usiwe una furaha naye kila saa, tafuta kitu mpya.
Ndio. Mm. Mm.
Kuwa na vikwazo za last week bado mmezibeba this week, na nyinyi Wakristo kama mmekombolewa kwa damu, lakini mna mambo mazito ambayo hiyo hamwezi kuiachilia.
Mm.
Hiyo ndio ina watu chini na kufanya ndoa iwe baridi.
Mm. Ndio.
Lakini kama watu wataweza kukubali kufungwa kimawazo na waweze kupenda, na ikiwa kuna kosa lisamehewe, watu waombane msamaha na mbele kwa furaha.
Mm.
Hiyo ndio kitu inafanya ile ndoa inachangamka na nyinyi mnaweza kuendelea, na kwa sababu Mungu ni pamoja na nyinyi, furaha mingi inakuwa katika ile ndoa, kwa sababu Biblia inasema kwamba furahini, furahini ya wakati.
Mm. Ndio. Asante.
Lakini Wakristo wangapi sasa watu siku hizi wanafurahi hata mahali ambao wako watu wana hiyo furaha.
Ndio.
Shetani alishaiba furaha kitambo akaenda nayo.
Ndio.
Hamna kucheka pale nyumbani, hakuna vigelegele, hakuna nini, hakuna nini, hamna. Yaani kuna kaa ni kama ile military camp ya kwamba watu wakiangaliana tu ni changamoto, sijui.
Ndio.
Lakini kama ingewezekana, Eddy James, ni kwamba sisi Wakristo tumaanishe ndani yako wewe uliyeingia katika ndoa, maanisha kufurahisha mke wako, naye mke wako amaanisha kukufurahisha.
Mm. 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 Mm.
Ile ndoa itakuwa tamu, itakuwa safi, itaweza kuwa na maendeleo mazuri.
Ndio.
Eddy James, nikimalizia niseme hivi Eddy James, ni mayai mazuri mawili yanayoweza kutengeneza keki inayoweza furahiwa na watu wote wa kijiji, lakini sio yai moja mbovu na lingine safi iunde keki.
Asante. Eh. Eh. Yeah. Yes. Eh. Ndio.
Mungu awabariki.
Amen. We, umesikia hapo?